SUMA JKT wakamilisha ujenzi wa nyumba 2500 katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Brigedia Jenerali Petro Ngata wakati akizungumza na waandishi wa habari alipotembelea eneo la mradi.
Nyumba zote 2500 katika hii awamu ya kwanza tumekwisha kuzikamilisha, na niseme tu kwamba jukumu hili katika awamu hii ya kwanza ambayo tulipewa na serikali tumekwisha kuitekeleza na kuikamilisha, na nimeridhishwa na utekelezwaji wa huu mradi.
Pamoja na hayo, Brigedia Jenerali Petro Ngata amewashukuru watendaji wa mradi huo katika utekelezaji wa ujenzi wa nyumba hizo.
Nipende tu kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana watendaji wote katika mradi huu. Tumeshirikiana vyema kuhakikisha kwamba jukumu hili ambalo tumepewa na serikali tunalitekeleza kwa wakati na kwa weledi mkubwa, na ndivyo ilivyofanyika. Scope yetu ya kazi kwa mradi wote kwa ujumla ni ujenzi wa nyumba 5,000, ambazo hizo nyumba 5,000, nyumba 2,500 zilikuwa zinajengwa katika eneo la Msomera na nyumba 1,000 zitajengwa katika eneo la Saunyi, lakini na nyumba 1,500 zitajengwa katika eneo la Kitwai B.
Naye Operation Kamanda Kanali Sadiki Miayo akizungumzia ujenzi wa nyumba hizo amesema
Anza ujenzi mwezi wa 10 mwaka jana hadi kufika leo tumemaliza ujenzi kwa salama na kwa amani. Tutoe rai tu kwa Watanzania wenzetu wanaohamia eneo hili kutoka maeneo ya Ngorongoro, nyumba zao sasa ziko tayari kwa utimilifu, kwa maana nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, sebule, choo kwa nje pamoja na bafu. Lakini nyumba hii tumejenga katika eneo la ukubwa wa ekari 2.5. Miundombinu mingine imeshakamilika kama umeme tayari umeshawekwa.
Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali SUMA JKT lilikuwa linatekeleza ujenzi wa nyumba za makazi ya wananchi walioamua kuhama kwa hiari yao kupisha shughuli za hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro kuja katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Msomera, ni mimi Koplo Steven Mapunda wa SUMA JKT TV.